Your life needs to change.
Maisha yako inabadilika namna gani?
How is your life going to change?
Kuna vitu ambavyo unavihitaji katika maisha yako,
There are things that you need in your life
maana hautaweza kubarikiwa
because you cannot be blessed,
ama hautaweza kuvipata iwapo kuna mambo mengine hujayafanya.
you cannot receive if there are things you haven't done.
Utavipata tu wakati ambapo utavifanya.
You will get them when you will do it.
Hii ni ibada, na hii ibada ninataka ikusaidie,
This is a service. And in this service, I want it to help you.
na wakati nahitaji ikusaidie,
And because it needs to help you,
nataka ukuwe kini sana kwa maneno ninayoyafundisha hapa.
I want you to be keen to the words I'm going to teach you today.
Kuna watu wamekwisha kujua
There are people who already know
mafuta ina maana gani,
the importance of the anointing oil.
wanakuja wanaweka vichwa tu
They come and place their heads and then they leave.
na wanaondoka wanaenda. Lakini nataka leo nikufundishe maana ya mafuta,
But today I want to teach you the importance of the anointing oil.
na najua kwamba Bwana atakubariki
And I know the Lord is going to bless you.
au utakosea.
You will not mistake.
Na siku zinakuja mbele utaona maana ya hii mafuta katika maisha yako.
And time is coming, you will see the importance of the anointing in your life.
Maana leo hii ninapokupaka leo mafuta, kuna uwezekano usione tofauti,
Because today, when I anoint you today, you may not see the change
maana unaona tu ni kawaida,
because you think it's just normal.
lakini hali hii inakuja mbele yako,
But the situation coming before you, you'll see the importance
ndio utaona umuhimu maana ya mafuta.
of the anointing.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Nitasoma kitabu kimoja
I'll read one book
katika maandiko,
in the scripture,
katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 88, 89
in the book of Psalm, Psalms chapter 89,
na aya ya 20.
verse 20.
Aya ya 20 inasema, nimemwona Daudi mtumishi wangu,
I have found David my servant.
nimempaka mafuta yangu,
With my holy oil I have anointed him.
mafuta yangu matakatifu,
My holy oil,
ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake, na mkono wangu utamtia nguvu, na adui hawatamuonea, wala mwana wa uovu hatamtesa, mbali nitamponda watesi wake mbele yake, na nitawapiga wanaomchukia.
so that my hand shall ever abide with him, and my arm shall also strengthen him. And the enemy shall not outwit him, or the wicked shall not humble him. I will crush his enemies before him, and strike down those who hate him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amen. Kuna maneno hapa Mungu anaongea kwa Daudi.
There's something God is speaking to David.
Kabla hajamtia Daudi mafuta, ilibidi Mungu azungumze.
Before anointing David, God had to speak.
Ni kitu gani anataka kukifanya kwa mtumishi wake?
What does the Lord want to do to his servant?
Bible inasema ya kwamba wakati ambapo Mungu alikuwa anataka kumutia Daudi mafuta,
The Bible is saying, when God wanted to anoint David, the Bible is saying,
Biblia inasema ikabidi Mungu amwambie haya mafuta yana maana gani.
God had to tell him the importance of the anointing.
Biblia inasema akamwambia Daudi, wewe ni mtumishi wangu, na ukiwa mtumishi wangu hautaweza bila mafuta.
The Bible is saying, and said to David, you are my servant. And if you are my servant, you will not be capable without the anointing.
Lazima mafuta yawe juu yako.
You must be anointed.
Haya mafuta yatakuwa kipitisho kwa kupita katika njia zingine ambazo kuna mitego ya Ibilisi.
The anointing should be a sign of our succeeding in the ways where there are schemes of the evil one.
Na wakati utakuwa unapita, haya mafuta naweka juu yako itakuwa ni ishara kwamba mimi ni pamoja na wewe na wewe ni pamoja na mtumishi wako.
And when you will be succeeding, the anointing and blessing on you will be a sign I'm together with you, and you are together with your servant.
Kwa hivyo Mungu akamwambia Daudi, wewe ni mtumishi wangu, na leo hii nimekushika mkono wangu na nataka nimimine mafuta juu yako, na haya mafuta itakusaidia wewe kwenda mbele na kufanya kazi yangu kwa watu wasioamini.
So God told David, you are my servant, and today I have placed my hand and I want to anoint you. And this anointing, it will help you to go forward and to do my work. And people who don't believe, they
Wataanza kunielewa Kisa Daudi alipotiwa mafuta, Mungu akamwambia, ninajua kuna watesi wako, lakini sitapigana na watesi wako wakati mafuta haiko kwenye kichwa chako.
The one listening to me. When David was anointed, and God told him, I know you have enemies. I will not fight your enemies. And the anointing is not on your head.
Hautawashinda maadui wakati kichwa hakiko empty, hakina mafuta.
You will not defeat your enemy with an empty head, without anointing.
Kwa hivyo ndiposa nipigane na maadui wako, inakupasa nikumiminie mafuta, na mafuta yakikuja kwako, lolote utakaloniambia na lolote utakaloniomba, mimi nitakuwa pamoja na wewe.
So that I can fight your enemy, I must anoint you. And when you are anointed, everything that you tell me, everything that you ask me, I'll be together with you.
Mungu akaahidi David,
God promised David and told him,
akamwambia ya kwamba wale watesi ambayo wanakupika sasa ni mimi nitawapika.
the enemies that are fighting you, I'm the one who is fighting them.
Wale maadui wanakuinukia, mimi nitapigana na wao.
The enemies rising against you, I will fight them.
Kuna maana ya kwamba kuna mambo hauwezi ukayapata wakati wewe haujatiwa mafuta.
That means that there are things that you cannot get without being anointed.
Kuna watu wametafuta ni kwa nini hatuwezi kubarikiwa.
There are people who have said, why are we not being blessed?
Kuna watu wametafuta ni kwa nini hatuwezi tukashinda vita.
There are people who have said, why can we not win the battle?
Leo nisikilize vizuri, hauwezi ukashinda vita wakati kichwa chako kiko empty, wakati kichwa chako hakina kitu.
Listen to me very well. You cannot win a battle with an empty head. When your head lacks nothing,
Inakupasa Mungu aweke mafuta juu yako, na mafuta haya yanakuja juu yako namna gani?
God has to anoint you. How is anointing going to be on your head?
Mungu ametengeneza mtumishi wako na ametengeneza mtumishi wake akaandaa mafuta haya, na wakati ameandaa mafuta haya, mafuta haya yamekubalika na Mungu, na wakati yamekubalika na Mungu, ndio maana Bwana anasema watie wanangu mafuta, maana kuna wale wanahitaji kubarikiwa,
God has blessed a servant and has blessed his servant to prepare the oil. And when he has prepared the oil, the oil is accepted by God. When it is accepted by God, that's why the Lord is saying, anoint my children. Because there are those who need to be blessed.
lakini haujajua njia ya kubarikiwa.
But you don't know the way of being blessed.
Kuna watu wanahitaji kumiliki, lakini miliki haipo, maana hujui kumiliki.
There are people who need to possess, but the possession is not there. Because you don't know how to possess.
Sisemi ya kwamba hakuna miliki, nataka unielewe vizuri.
I'm not saying there's no possession. I want you to understand very well.
Miliki ziko na ulimwengu tumepewa tumiliki, lakini kitu kimoja nimetambua, hauwezi ukamiliki kama huna mafuta.
The possession is there. We've been given the world to possess. But one thing I've discovered, you cannot possess without anointing oil.
Hauwezi ukamiliki kama kichwa chako hakuna kitu.
You cannot possess if your head lacks the anointing oil.
Kumbe utamiliki wakati ambapo kichwa chako kina mafuta.
You might possess when you have the anointing oil in your head.
Habari ya wokovu lazima utambue kuanzia leo.
The salvation you're speaking about, you must understand it from today.
Kuokoka sio kuokoka na kukaa.
Being saved is not just being saved and stay.
Kuokoka sio kuokoka na kukuja mbele za Bwana na kumwambia Bwana, mimi nimeokoka na unajua nimeokoka, nimekuja mbele zako, nataka unibariki.
It's not just about coming before the Lord and telling the Lord, I am saved, and you know that I'm saved. I'm coming before you. I want you to bless me.
Bwana unibariki, Bwana unibariki.
God bless me. Lord bless me.
Kumbe huwezi kubarikiwa kwa njia hiyo.
You cannot be blessed in that manner.
Kuna siri ambayo Mungu ameiweka.
There's something you need to know.
Nataka unielewe vizuri.
You must understand me very well.
Baada ya kuokoka, kuna kitu unapaswa kukifanya.
After getting saved, there's something you're supposed to do.
Mungu akasema, watoto wangu mnahitaji maarifa.
And the Lord is saying, my children, you need knowledge.
Ndani ya wokovu lazima tuwe na maarifa.
In salvation, we need knowledge.
Ndani ya wokovu lazima tujiongeze kuwa na maarifa.
In salvation, we need to add something, to add knowledge.
Maana tukiwa na maarifa tutajua njia ya kubarikiwa na tutajua njia ya kumiliki.
Because with knowledge, we'll know the way to be blessed. And we'll know how to possess.
Leo hii watu wameokoka, wamebaki kwa wokovu na wamebaki kwa wokovu wa kuombaomba, maana
Today people are saved. They have salvation. They have salvation, but
Kwamba wewe ni mfalme na mimi ni mtoto wako.
Because you say, you are the king and I am your son.
Kwa hivyo mimi ni mtoto wa mfalme.
So I'm the son of God will bless you.
Bwana ukanibariki, Bwana ukanibariki.
God will bless you.
Sasa inakuwa kama ni wimbo, tumeimba hii wimbo miaka nenda rudi, lakini hakuna kinatokea.
It becomes a song. We've sung the song. Years coming and going, but nothing is happening.
Lazima tujiulize swali, ni kitu gani kinatendeka?
We must ask ourselves, what is happening?
Kuna uwezekano katika maisha yetu hatujaelewa kusimama kwa nafasi.
There's a possibility in our life. We have not known how to stand in the space.
Mungu akasema kuna maarifa na kuna hekima.
God is saying, there is knowledge and there is
Hekima na maarifa ni Mungu ametupatia sisi.
wisdom and knowledge God has given us.
Baada ya mtu kuokoka, inakuhitaji uwe na maarifa na uongeze nini?
When someone is saved, you need knowledge
Hekima.
and you add wisdom.
Na wakati unaongeza hekima, itakuwezesha wewe kuweza kuona baraka za Bwana zikikuja katika maisha yako.
When you have wisdom, it will enable you to see God's blessing coming in your life.
Nimesoma ndani ya Biblia.
I've read in the Bible.
Biblia inasema kuna watu watakatifu,
The Bible is saying they are holy people,
kuna watu watakatifu.
they are righteous people.
Na leo hii katika kanisa ninawaona watu watakatifu.
And today in the church, I'm seeing righteous people.
Kila mahali ninapoangalia ninaona watu watakatifu, na kila mmoja amejaribu kuwa mtakatifu, lakini Bible inasema wenye haki wamekosekana.
When I look everywhere, I'm seeing saints. And everyone is trying to be a saint. But the Bible is saying the righteous have been.
Kile kitu haujajua, wenye haki wamekosekana.
What you don't know, the righteous are not.
Kwa hivyo elewa siku ya leo, mtakatifu ni nani na mwenye haki ni nani?
So today, who is a saint and who is righteous?
Kwa hivyo ukiwa wewe ni mtakatifu, elewa ya kwamba hauna haki ya kumiliki.
So if you are a saint, so you have no right to possess.
Maana Bible inasema ndani ya Biblia inataja mtu mwenye haki.
Because the Bible is saying, in the Bible, says the righteous
Mtu mwenye haki ni mtu ambaye alikuwa na hekima na alikuwa na maarifa, akavimiliki vitu vyote.
person, the one who had wisdom and had knowledge and possessed everything.
Na Mungu akasema ninampenda mtu fulani.
And God said, I love one person.
For example, kama Abraham, Biblia inasema Mungu akaita Abraham.
Just like Abraham, the Bible is saying, God called Abraham.
Abrahamu ni mtumishi wangu, ni mtumishi wangu wa karibu, tena ni rafiki yangu, lakini ni mwenye haki.
Abraham is my servant. He is my servant. And he is my friend. But he is righteous.
Tuangalie ndani ya maneno haya na tujiangalie na wakati kama huu wa leo.
Let us look in this world and we look at ourselves.
Tofauti ya Abraham na wakati wa leo ni kitu gani kinatendeka?
What is the difference in today? What is happening?
Tunakuja kutambua ya kwamba leo hii watu ambao ni watakatifu, unapata watu hawatendi dhambi.
And you are coming to know. So the saints today, they don't do sin.
Huyo mtu ni mtakatifu kweli kweli.
This person is a saint.
Kutenda dhambi hawezi katenda dhambi.
I cannot do sin.
Kukosea Mungu akosei Mungu.
He does not wrong God.
Lakini unapata shida, mtu huyo anahangaika.
But that person is suffering.
Ana miliki ya huku duniani, ana chochote katika maisha yake, ana chochote cha kumiliki katika maisha.
He has no possession. He lacks things. He has nothing to possess.
Huyo anaitwa mtu mtakatifu.
That one is called a saint.
Yaani wewe ni mtakatifu lakini hauna kitu.
You are a saint, but you are poor.
Wewe ni mtakatifu lakini haujamiliki chochote.
You are a saint, but you lack.
Kuna uwezekano katika maisha yako umeokoka, wewe ni mtakatifu, lakini angalia maisha yako, piga picha ya miaka 5 nyuma
There's a possibility in your life. You are saved and you are a saint. But look your life and pick a picture of what you see
na upige picha mahali umefika.
and where you are right now.
Kwa kweli haujamkosea Bwana, lakini kile kinaendelea juu yako ni kitu gani kinaendelea juu yako?
You've not wronged God. But what is happening in your life? What is happening?
Ni kwamba kitu ya kwanza uendelee vizuri, kitu ya pili unang'ang'ana, kitu ya tatu unasumbuka, kitu ya pili hauna relationship, haina mapatano mazuri kati yako wewe na watu,
So the first thing, you're not going on well. The second thing, you're suffering. The third thing, you're suffering. You have no relationship. You have no connection with other people.
hauna mahusiano mazuri kati yako wewe na Mungu.
You lack a good relationship with God.
Ingawaje hautendi dhambi, lakini kuna vitu vimepotea.
Though you don't do sin, there are things that have gotten lost.
Sielewi kama unanielewa na sijui kama ninakusaidia.
I don't know if you understand me. I don't know if I'm helping you.
Ninafundisha habari ya vitu viwili, habari ya mwenye haki na habari ya mtu ambaye ni mtakatifu.
I was talking about the righteous and about the saints.
Leo hii watu ni watakatifu, lakini haki hawaipendi.
Today people are saints, but they don't love people.
Kwa hivyo Bible inasema
So the Bible is We must understand
Bwana ametupatia kujua maarifa na kujua na hekima.
God has given us to know about knowledge and to know wisdom.
Hekima ni kitu gani?
What is wisdom?
Kuna vitu zingine Mungu akwambii, vinakuhitaji wewe utumie hekima, na unapotumia hekima uvifanye tu kuamua katika moyo wako,
The things that God doesn't tell you. He needs you to use wisdom. And when you have wisdom, you decide in your heart
ili kusudi Bwana atakapoliangalia neno hili, Biblia inasema atakuita wewe ni mwenye haki.
so that the Lord, when he looked at this word, the Bible is saying, will call you the righteous.
Ninaongea na mtu hapa.
I'm speaking to someone.
Biblia inasema Mungu anapokuangalia atakuita mwenye haki.
The Bible is saying, when God looks at you, he will call you righteous.
Ninaona kanisa imenyamaza.
The church is silent.
Ninaona kanisa imenyamaza.
The church is quiet.
Ninaona kuna mtu amenyamaza.
There's someone who is quiet.
Leo hii lazima utambue ya kwamba wokovu ulio nao kuna kitu kinataka uongeze ndani.
Today you must know that the salvation you've received, there's something you need to add.
Haitapendeza wakati ambapo wewe umekaa hivyo.
It will not be pleasing that you are sitting right.
Haitavutia watu wakati maisha yako wewe ndio inahangaika.
It will not please people when your life you are suffering.
Biblia inasema katika miliki ya kumiliki dunia hii Mungu ametupatia sisi, na hatuwezi tukamiliki pasipokuwa na hekima ndani yake.
The Bible is saying, in the possession of the possession God has given us, and we cannot possess without wisdom.
Hatuwezi tukamiliki wakati ambapo hatuna maarifa.
We cannot possess without knowledge.
Watu tumeokoka, tumemendeni wokovu, tumekaa tukiwa watakatifu, lakini siku zote tukiwa watakatifu, hakuna siku moja ambayo tunaona amani katika maisha.
We've received salvation. We've maintained salvation. We've been saints. But every time we're saints, there's no day we have peace in our life.
Vitu hitajika tuvimiliki, ninaona vimemilikiwa na watu wengine.
The things that you're supposed to possess have been possessed by other people.
Ndio maana nimesema leo, kwa nini unahangaika?
That's what I'm saying today. Why are you suffering?
Ni kwa sababu haukujua.
Because you never knew.
Ni kwa sababu haukujua.
Because you never knew.
Biblia inasema unaweza kuwa mtakatifu lakini ukose kumiliki vitu vingine, kwa sababu wewe ulipookoka ulikwama kuwa mtakatifu, ukaendelea kuwa mtakatifu, ukakosa kujua haki ya kumiliki, ukakosa kujua haki ya kukaa na vitu.
The Bible is saying, you might be a saint and you miss to possess other things. Because when you got salvation, you became a saint, continued being a saint, and you never knew how to possess. You never had the right to possess.
Na Bible inasema swala la kumiliki na swala ya kubarikiwa ni hekima ya Jehova ambaye ameiweka ndani ya mtu, ni maarifa ndani ya mtu ambaye Bwana ameiweka ndani yake.
And the Bible is saying, possessing and being blessed is the wisdom of God has placed in someone. Knowledge in someone that the Lord has placed in you.
Haitokani kwa sababu umeokoka, haitokani kwa sababu wewe unaomba.
It's not because you have salvation, not because you're praying.
Arakota ya matori bazia. Ninaongea na mtu leo, kama unanisikiza, baraka haitokani na vile wewe unafikiria.
I'm speaking to someone. If you're listening to me, blessing doesn't come in the way you are thinking.
Mungu akasema Abrahamu mwenye haki.
And the Lord was saying, Abraham is a righteous person.
Mungu akasema Ayubu mwenye haki.
God said, Job is a righteous man.
Tuangalie kazi ya watu hawa, ni kitu gani kilifanyika?
Let us look at these people. What happened in their life?
Bible inasema baada ya kukaa lazima ufanyie Mungu ibada, haijalishi kwa nyumba yako ama ndani ya kanisa, lakini mtu aliyeokoka lazima ajiongeze.
The Bible is saying, after staying, you must do a service. It doesn't matter in your house or in the church. But someone who is saved must add up.
Kujiongeza ni hekima ya Jehova.
Adding on to yourself is the wisdom of God.
Kujiongeza ni maarifa ya Jehova.
Adding on yourself is the knowledge from God.
Kwa hiyo jambo la kwanza, hata kama umeokoka, lazima mfanyie Mungu ibada, umwabudu Mungu wako aliye na uwezo juu ya maisha yako, anayekutetea kila siku.
So the first thing, even though you are saved, you must do a service. You worship your Lord who has power over your life, who fights for you every day.
Biblia inasema lazima umwekee ibada, lazima umfanyie ibada.
The Bible is saying, you must put up a service. You must do a service.
Na wakati unamfanyia ibada, kwenye hiyo ibada lazima kuwe na madhabahu.
And when you do a service, through that service, there must be an altar.
Naongea na mtu hapa, I think naongea na watu ambaye si wa hapa.
I'm speaking to someone. I'm speaking to people who are
Ninaongea na watu ambaye si wa hapa.
I'm speaking to people not from.
Bible inasema wakati unamfanyia ibada, kwenye hiyo ibada lazima kuwe na madhabahu, na kwenye hiyo madhabahu lazima kuwe na sadaka.
The Bible is saying, when you do a service, through that service, there needs to be an altar. And on that altar, there needs to be an offering.
Bible inasema, nilipokuwa ninajiuliza kwa nini Mungu anaita Abrahamu mwenye haki na kwa nini
The Bible is saying, when I was asking myself, why is God calling Abraham righteous?
Hii ni maarifa, hii ni hekima, hii ni maarifa.
This is knowledge. This is wisdom. This is knowledge.
Kumcha Mungu ni hekima,
Our serving the Lord is wisdom.
kumfanyia Mungu ibada ni maarifa,
Doing service is knowledge.
Hallelujah.
kumtolea Bwana ni hekima.
Amen.
To offer to the Lord is wisdom.
Mungu akwambie kwamba sasa enda ukafanye, lakini kwa ajili ya Ukristo wako na kwa sababu umeokoka, unamtumainia huyo Bwana.
God is not telling you to go and because of being a Christian and because you are saved, you depend on the Lord.
Biblia inasema ya kwamba lazima upate kujua ya kwamba Mungu anaabudiwa, ya kwamba Mungu anahitaji ibada.
The Bible is saying you need to know that God is worshipped, that Lord needs our
Hiyo ni njia ya kujiongeza.
That is adding on to yourself.
Lazima utambue ya kwamba Mungu anahitaji sadaka.
You need to know God needs offering.
Mungu anaongea na sadaka yako kwa ibada ya sadaka yako.
God speaks to your offering through the service of offering
Amen.
Juu ya hiyo ibada
Yes.
and through that service and through that altar,
na juu ya hiyo madhabahu utafanya Mungu aangalie
Hallelujah.
the Lord is going to look
akiwa katika kiti chako cha enzi, ataangalia akiangalia na aseme ya kwamba hakika wewe nitakuita mwenye haki, nitakuita mwenye haki.
when he's on the throne, and as he's looking, and he will say that you are righteous. I'll call you righteous.
Mwenye haki ni nani?
Who is a righteous?
Mwenye haki ni mtu ambaye ako na vitu katika maisha yake, ako na ng'ombe, ako na magari, ako na mashamba, ako na watoto, ako na mzee, ako na bibi, ako na vitu vyote amemiliki.
Righteous person is who has things in his life, has cattle, has cars, has flocks, has children, has a husband, has a wife, has everything.
Biblia inamuita huyo ni mtu mwenye haki, huyo ni mtu mwenye haki ambaye amesimama mbele zangu akiwa na vitu vyote, amenifanyia ibada kwa vitu vyake vyote.
The Bible calls that is a righteous. That is a righteous who has stood before me, having everything, has done a service of all the things he has.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Kuna watu wanasema
There are people who are saying,
Yes.
nitaenda kumiliki mbinguni, nitaenda kumiliki mbinguni.
I'll possess in heaven. I'll possess in heaven.
Mbinguni hakuna kumiliki.
In heaven there is no possession.
Biblia inasema mara moja, kumiliki ni huko duniani.
The Bible says what? Possessing is enough.
Mbinguni hauhitaji kumiliki, huko duniani ndio unamiliki.
In heaven you don't need to. Here on earth is what you possess.
Na kama sitachanganyikiwa, Biblia inasema huko ndiko Bwana ametutuma ya kwamba miliki zenu nimewapatia, na miliki yako itoke kwako ingie kwa watoto wako na kwa watoto wa watoto wako.
And because I don't confused, the Bible is saying, this is where the Lord has sent us, that our possessions will be given, and our possession to come from you, to come to your children, and to children of your children.
Ni huku duniani.
It is on this world.
Mbinguni hawaendeshi magari, huku ndio unaendesha gari.
In heaven there are no cars. It's here where you drive cars.
Mbinguni hawatumii pesa, huku ndio wanatumia pesa.
At heaven they don't use money. Here is where you are going to use money.
Mbinguni hawaoanagi, huku ndio watu wanaoana wakiolewa.
At heaven there is marriage. Here is where people marry and get married.
Kwa hivyo miliki zote zikawekwa huku.
So possessions are on earth.
Leo hii lazima utambue kuna miliki haiwezi ikakuja kwako kama hauna maarifa juu ya maisha yako, kama hauna hekima juu ya maisha yako.
Today you need to realize the possessions that won't come your way without knowledge, without wisdom.
Kwa hivyo wokovu ni kitu gani?
So what is salvation?
Wokovu ni kumjua Bwana na kumwamini huyo Bwana na kumpokea ndani ya moyo wako na kusema kuanzia leo nimewachana na mambo yote, nitakupokea katika moyo wangu na nitakuabudu siku zote za maisha.
Salvation is knowing the Lord and trusting the Lord and receiving in your heart and saying from today, I've left everything. I receive you in my heart and I worship you all my life.
Kuabudu Mungu ni kitu gani?
What is receiving the Lord?
Ni kumwekea ibada.
Is blessing a service.
Ibada kama ya leo inaweza ikainua mtu, inaweza ikabariki mtu, inaweza ikafanya mtu akaimiliki vitu.
Service like today can raise someone, can bless someone, can make someone possess.
Maana Mungu anasema
Yes.
Because the Lord is saying, I have sent my servant,
nimetumana mtumishi wangu niliyemtia mafuta akuje kuwatia mafuta, na mimi pamoja na yeye, na kwa hiyo mafuta watu wangu watainuliwa, watu wangu watainuliwa, watu wangu watainuliwa.
I have anointed to come and anoint you, and together with him, and through that anointing, my people will be raised. My people will be raised. My people will be raised.
Kuna mtu hawezi akamiliki wakati hauna mafuta juu ya kichwa chako.
There's someone who cannot possess without oil on your head.
Kuna mtu ambaye hawezi akapata baraka kama kichwa chake hakina mafuta.
There's someone cannot get a blessing if the head lacks anointing.
Lazima upate mafuta.
You must be anointed.
Hivyo ni kusema hauwezi kuwa deliver kama unakaa na mapepo ndani ya maisha yako na unataka umiliki maisha.
That means you can't be delivered if you're staying with demons in your life and you want to possess.
Mpendwa, haitawezekana.
That is not possible.
Ni kitu gani utafanya?
What will you do?
Lazima upate
When you be delivered,
Yes. Hiyo ukombozi itakusaidia wewe kumiliki mambo ya baraka katika maisha yako.
that deliverer will help you to possess your blessing in your life.
Kama unaishi na mapepo, mapepo haiwezi kukukubali ukamiliki baraka yako duniani.
If you are living with demons, demons cannot accept you to possess your blessing on earth.
Kama uko na mapepo, hauwezi ukapata amani kwa ndoa yako mpaka wakati mapepo itaondoka.
If you have demons, you cannot have peace in your marriage until the demons go away.
Maana yasipoondoka, utakuwa unaishi ukilia
Because without them leaving, you'll live while suffering.
na ufanye dhambi, au kunywi pombe, au sengenyi watu.
And you are not doing sin, you are not taking alcohol, you are not gossiping, you are a saint,
Wewe ni mtakatifu, lakini haki ya ndoa yako hauna,
but the right to your marriage you lack.
haki ya maisha yako hauna,
You lack the right to your life.
haki ya kumiliki baraka hauna,
You lack the right to possess.
haki ya kutenda mambo makubwa hauna.
The right to do great things you lack.
Imebaki ni mdomo kuongea.
It's just the mouth speaking,
Tukisema tunangojea Bwana, tunangojea Bwana, kuna hatua inabidi uchukue, kuna hatua unabidi uchukue, kuna hatua unabidi uchukue.
saying you are waiting for the Lord. You are waiting for the Lord. There's a step you need to take. You need to take a step. There's a step you need to take.
Siku zote tunaishi tukiomba, "E Bwana unibariki, E Bwana unibariki."
Every time you are praying, oh Lord, bless me. Oh Lord, bless me.
Kwa nini haubarikiwi?
Why are you not being blessed?
Huwa tunajiombea, tunaombea watoto wetu, unajiombea mwenyewe, unaombea familia yako, lakini mdomo yako inasema Bwana nataka unibariki.
We are praying to ourselves, praying for our children, praying for yourself, praying for your family. But your mouth is saying, God, I want you to bless me.
Kuna kitu ambayo hujajua, kuna kitu ambayo hujajua.
There's something you don't know. There's something you don't know.
Vitu hitajika katika maisha yako, hakuna wakati unaviombea, na wakati hauviombei alichakuwa deliver, aliko deliver kwako, alichakombolewa kuja kwako,
The things you need in your life. There's no time you pray for them. When you're not praying for them, have not been delivered. Has not been delivered to you. Have not been delivered to come to you.
Hallelujah.
alichakombolewa kuja kwako,
Have not been
Yes.
na kwa hivyo halitakuja.
delivered to come. And so they will not come.
Na ndio maana unapata inachukua muda mrefu, unashindwa kuelewa ni kitu gani, kwa sababu kitu ya kwanza hatujajua kuombea vile vitu tunahitaji.
That's why it takes a long time. You don't understand what is going on. Because the first thing, we don't know to pray for the things we need.
Hatujajua ya kwamba zile vitu tunahitaji vimepakawa na mapepo, vimenajisika na shetani, vimenajisika na laana.
We've not known that the things we need have demons, have been unclean, have been defiled with
Hiyo ardhi ambayo unahitaji, kuna mtu mzee wa zamani anainenea laana.
the plot you need. There's someone of old and has spoke a curse.
Kuna mzee wa zamani alisema haitaenda mahali.
There's someone of old said you won't go anywhere.
Kwa hivyo hiyo roho ikakaa kwenye ardhi, na Bible inasema kwenye ardhi utamiliki.
So the spirit is on the land. And the Bible is saying, on the land you possess.
Kwa hivyo leo ninakuuliza, utawezaje kupokea ardhi kama hukuiombea?
So today I'm asking you, how will you possess the land if you do not pray for it?
Unawezaje kupata pesa wakati haukuiombea?
How will you get money if you did not pray?
Maana nimesema Wakristo
Hallelujah.
Because I've said Christian,
Yes.
tunakuwa watakatifu kweli, lakini hatuna haki ya kumiliki.
we are saints, but we have no right to possess.
Hatuna haki ya kumiliki.
We have no right to possess.
Hatuna haki ya kumiliki.
We lack the right to possess.
Hatuna haki ya kuvipata.
We lack the right to get.
Naongea na mtu hapa leo.
I'm speaking to someone.
Haleluya! Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Shout haleluya!
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory! Tusitokomee kwa wokovu
Let us not stay in salvation
na kukaa watakatifu,
and to look at saints
lakini tusijiongeze.
without adding on to ourselves.
Leo nataka nikuweke kitu ndani yako.
I want to place something on you.
Wakati umeokoka ni step moja umepiga.
When you are saved, it's just one step.
Wakati umekaa mtakatifu, hiyo ni step ya pili, lakini haukujua kwenda ya tatu.
When you become a saint, that's the second step. But you don't want to go to the third step.
Ndio maana ukakaa vile ulivyo, lakini ungejua kwenda ya tatu, ya kujua kwamba ninapaswa nijiongeze ili Bwana akaweze kuniona, ili Bwana aweze kunipatia.
That's why you're staying as you are. When you know the third step, that you need to add so that God can see, so that God can give me.
Mmepewa uwezo, mmepewa mamlaka, lakini tunazidi kuisoma tu, lakini hatuchukui hatua
You've been given power. You've been given authority. But you're just reading.
ya kwamba Bwana usituruhusu twende mahali pengine, na usiruhusu twende kwenye hiyo nchi, maana kwenye hiyo nchi, hiyo nchi iko na kitu gani?
God, don't allow us to go anywhere. Allow us not to go to that land. Because on that land, what does that land have?
Hii nchi imekuwa possessed, imepakawa, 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 iko na watu wake.
This nation that has been possessed, has become insane, has become insane, has its own people.
Bible inasema na kwenye hiyo nchi unaweza ukakaa kwa nchi, lakini usimiliki nchi, maana mapepo yamekuja kumiliki maeneo ambaye inakupasa wewe umiliki.
The Bible is saying, and on that land, you can stay on the land, but not possess it, because the demons have come to possess the area that you are supposed to possess.
Bible inasema wakati Elisha alipokuwa anapita kwenye shamba, watu wa mji huo wakalia wakamwambia Elisha, wewe ni nabii wa Bwana, wewe ni mtumishi wa Bwana.
The Bible is saying, when Elisha was passing through the people of that town and cried and told Elisha, you are the God's prophet. You are the servant of the Lord.
Hii nchi unapoiona sio vile ambavyo ilivyo.
When you look at this land, it's not the way it was.
Tuna shida na hiyo nchi.
There's a problem.
Ninataka nikuulize, haujajua kuombea nchi, lakini ndani ya Biblia kuna watu waliohitaji ukombozi wa nchi yao.
I want to ask you, you have not known to pray for the land, but in the Bible, there are people who needed the deliverance of their land.
Rakatarababosaya, ukombozi wa nchi inakupasa katika maisha yako.
The deliverance of your land. It needs in your life.
Ndio maana nikasema tunajua kujiombea na kuombea watoto na kujiombea vile tumeokoka, lakini kuombea maeneo ambayo inakuhitaji wewe ya kuwa deliver katika maisha yako imekuwa ni vigumu.
That's why I said, we know how to pray for ourselves and to pray for the children and to pray the way we been saved. But praying for the area which needs you to be delivered, it has become difficult.
Ndio watu wao wakamwambia Elisha, mahali hapa sio vile unaona, tumetambua maji haya, haya maji yana magonjwa, tunafanya irrigation, mimea inakuwa inazaa, lakini matunda yake ni mapooza.
So they told Elisha, here is not the way you see. This water has disease. We are doing irrigation. The plants are growing. They are given, they are producing. But the fruit is rotten.
Tumetambua shida iko kwenye nchi, shida iko kwenye nchi, tunataka uponyaji wa nchi.
We know the problem is on the land. The problem is on the land. We need healing of the land.
Bible inasema, mtumishi wa Mungu akasema, nileteni chumvi.
The Bible is saying, Elisha said, give me salt.
Akamletea chumvi, akaelekea sehemu ya chemichemi ya maji, akaimimina ndani.
They brought salt. And he went to the springs of water and placed the salt.
Kile kilifanyika ni kinini?
What happened?
Biblia inasema ardhi ikasarenda na maji ikaongea.
The Bible is saying, the earth surrendered and the water spoke.
Maji iliongea namna gani?
How did the water speak?
Ikasema tumepona.
Said we are healed.
Ikasema tumepona, magonjwa yameondoka, matatizo yameondoka, ardhi ikapona, ardhi ikapona.
Said we are healed. The sickness has left. Problems have left. The land was healed. The land was healed.
Mambo ya Nyakati wa Pili
And took Second Chronicles
sura ya 7:14
chapter 7 verse 14.
inasema, watu wangu walioitwa kwa jina langu, iwapo watajinyenyekesha mbele zangu wakiomba, nitawaponya pamoja na nchi yao.
It's saying, people were called by my name. If they humble themselves in front of me praying, I'll heal them together with their land.
Kuna kitu kinatosha kuwa nchi.
There's something that makes the land.
Nchi kwa lugha nyingine inamaanisha ni ardhi tunayoikalia.
Earth in other terms means the earth you are sitting on.
Haiwezi kumaanisha jina kama Kenya, lakini inamaanisha ni ardhi.
Not just like Kenya, but it means it's the earth.
Nitaponya nchi, nitaponya nchi, nitaponya nchi, nitaponya nchi.
I will heal the earth. I'll heal your land. I'll heal your land. I'll heal your land.
Bible inasema kama kuna watu wako na wisdom, kama kuna watu wako na hekima, na kama kuna watu wako na maarifa, najaribu kufungua macho.
The Bible is saying, if there are people with wisdom, if there are people with wisdom and people with knowledge are opening their eyes,
Usikuje kanisani kulala, usikuje kanisani kuzembea.
those don't come to sleep. Don't come to sleep.
Ndio maana unawachwa nyuma siku zote,
Hallelujah.
That's why you're left behind.
ndio maana unakosa amani siku zote, ndio maana unashindwa ni nini inaendelea.
That's why you lack peace. That's why you're wondering what is happening.
Ni kwa sababu hausikiangi kile unafundishwa.
Because you don't listen to what you're taught.
Lakini leo hii kama kuna mtu anasikia kile kinafundishwa, enda uongeze wokovu wako.
But if you listen today, go and add to your salvation.
Mungu anataka mtu wa kuongeza wokovu wake.
God wants you to add to your salvation.
Mungu anataka mtu wa kujiongeza.
God wants someone to add on to yourself.
Uanze kutumia hekima na maarifa ambaye Bwana amekupatia, uanze kujua Mungu anakaaje na
Use knowledge and wisdom that the Lord has given to know how the Lord is and what the Lord loves.
Abrahamu akajua ya kwamba Mungu ananipenda, na Mungu aliponipenda nitaishi kujenga madhabahu, nitajenga madhabahu.
Abraham knew the Lord loves me, and when God loved me, I will build altars. I will build altars.
Nikijenga madhabahu nitakuwa naweka sadaka,
And I build altars, I will be blessing offering.
nitakuwa naweka sadaka.
I will be offering.
Akajiongeza tena.
And he added to himself, Abraham said, when I build that altar and offer, I will write a name of the things that he has done.
Abrahamu akasema, na nikijenga hiyo madhabahu na nitoe hiyo sadaka, nitamwandika jina ya vile ambavyo ametenda. Akasema Jehova Shalom, kwa sababu ya kuandamana na kile kitu ambacho ametenda.
That he said, Jehovah Shalom, because of going together with the thing that he has done.
Abrahamu ni mtu aina gani?
What is Abraham?
Alianza kumuita Mungu majina mazuri, majina ya matendo, majina ya kufurahisha, majina ya kupendeza, majina ya kumpa Bwana utukufu.
Started calling God good, names of good, names that were pleasing names, names of glorifying the Lord.
Bwana akiwa mbinguni akaangalia, akasema, kule kwenye nchi ninaona mtu si wa kawaida, ninaona mtu ambaye si wa kawaida.
And the Lord looked, and he said in the land, I'm seeing a person who is not, I'm seeing an abnormal.
Kuna vitu anavyovifanya vinafurahisha moyo wangu.
The things that he's doing that are displeasing me.
Kuna majina anayeniita, kuna majina anayeniita inanipendeza katika maisha yangu.
The names he's calling, the names he's calling, which is pleasing.
Wewe umeokoka, wewe ni mtakatifu, umejaribu kuita mzee wako sweetheart, umejaribu kumuita baby, umejaribu kumuita umekuwa lollipop, umejaribu kumuita umekuwa asali,
You are saved, you are a saint. You've called your husband sweetheart. You've called him baby. You've called him lollipop. And you've told him honey.
lakini bado mambo hayaendi vizuri.
But things are not going on.
Kuna kitu moja umesahau.
There's something you forgot.
Anza kujiongeza kwa Jehova ndani ya wokovu uliopokea, anza kujiongeza ndani yake.
Start adding on to yourself. In the salvation you start adding on it.
Ndio wakati unapoenda kuita hiyo majina yanaambatana na upako ambaye Bwana amewachilia.
So that when you call God together with the anointing.
Naongea na mtu mchana wa leo, na ndio mtu apate kufunguliwa, lazima apate kufunguliwa akili na apate kufunguliwa roho yake, na macho yako itaona.
I'm speaking to someone today. So that when you are delivered, you need to be delivered in the mind and deliver in spirit. And your eyes will see.
Bible inasema itaona.
The Bible says you'll see.
Maana ya mafuta, kuna kakitu fulani Mungu amekaweka kwa mafuta.
The meaning of there's something God has placed on the anointing.
Hata kakitu alichokaweka kwa mafuta
What he has placed on the anointing,
kako very silent, kwa lugha ingine kako cool.
it's very silent. It's very cool.
Bwana Yesu asifiwe.
When
Mafuta yakija juu yako, wakati inakuja juu yako, ina react na mbingu ya Bwana, ina react na mbingu ya Bwana.
we are anointed, when it's on you, it reacts with heaven. It reacts with heaven.
Na wakati unaonekana mbinguni, kuna kitu ambacho Mungu alikutakia kiwe katika dunia hii tunayoishi, inatoka mbinguni direct.
When the Lord looks at you, there's something God wanted to happen. To happen in this world. It comes from heaven.
Bible inasema na mahali unatembea, mbingu itakuwa inakujua, na maadui wanayepigana na wewe, mbingu inajua maadui hawa ni nani, au utapigana juu yao, mafuta itapigana juu yako, mbingu inapigana juu yako, mbingu itapigana juu yako.
Bible is saying, and wherever you are walking, the heaven will know you. And the enemy is fighting against you. God knows those enemies. You will not fight them. The anointing will fight on your behalf. The heaven is fighting for you. The heaven is fighting for you.
Leo hii tumeishi kuombea kazi, tunaombea kazi.
Today we are praying for work. We pray for work.
Bwana nipatie kazi, na ukinipatia kazi nataka mshahara mzuri.
God, give me work. And when you give me work, I need a good salary.
Nikipata mshahara mzuri, naamini nitakutumikia.
With a good salary, I believe I'll serve you.
Kile ambacho hujajua unajaribu kuomba, lakini haikuji, haitimii, haitendeki.
What you don't know, you are praying, but it's not coming. It's not getting fulfilled. It's not happening.
Lazima tujiulize, ni kwa nini haitendeki?
You ask yourself, why is it not happening?
Na mimi sio mtu mwenye dhambi.
And I'm not a sinner.
Nikiangalia wenye dhambi wamebarikiwa kuliko mimi, na hawana shida ya kupata vitu hii, hawana shida ya kumiliki mashamba, hawana shida ya kumiliki magari.
When I look at sinners, they're blessed than me. And they don't lack. They don't have problems of possession. They don't have problems of possession.
Kumbe wakati ulipookoka, hapo ndipo ulianza kujua kuomba, na hapo ndipo ungeanza kujua kumiliki.
So when you receive salvation, that's when you started praying. That's when you should have known to possess.
Hapo ndipo hekima ingekuja ndani yako, hapo ndipo mambo ya ujinga iliyofungwa ndani yako, hapo ndipo ingekuwa allowed kuondoka.
That's how wisdom should have come. So that the things of foolishness will have left you.
Ili
This salvation
haujakuja kwa mtu mzembe.
has not come to a lazy person.
Hata mbinguni hawaendi watu goigoi, wanaenda watu ambaye wako na nguvu za huku duniani, wako na uwezo huku duniani, wako na mamlaka huku duniani.
Even in heaven, there are no lazy people. There are people who have power on earth, who have ability on earth, who have authority on earth.
Bible inasema ndipo utapata kupata kibali juu ya maisha yako.
And the Bible is saying, that's when you receive favor of your life.
Kuna mtu ambaye anaitwa Lazarus.
There's someone called Lazarus.
Lazaro aliyekufa, maandiko yanasema akaenda mbinguni moja kwa moja.
There's a Lazarus who died. God said he went to heaven.
Ninaamini Lazaro kupitia shida yake alikuwa mtakatifu, alikuwa mtakatifu.
I believe Lazarus, through his challenge, he was a saint. He was a saint.
Nataka unisikize vizuri.
I want you to listen to me.
Alikuwa mtakatifu, hakunywa pombe, hakufanya usharati, hakumsengenya mtu, hakumwonea mtu.
He was a saint. He never drank alcohol. He never did sin. He did not gossip. He did not look down on someone.
Lakini shida aliyokuwa nayo, aliishi huku duniani, hana haki ya kumiliki, hana haki ya kumiliki, hana haki ya kumiliki.
But one problem, he lived on earth, has no possession, has no right to possess, has no right to possess.
Siku alipokufa, Biblia inasema alienda mbinguni, na kule mbinguni, kumbe mbinguni pia unategemea na kile umefanya huku.
When he died, the Bible is saying, he went to heaven. And in heaven, that in heaven, it depends on what you did on earth.
Yeye alienda mbinguni, lakini maeneo ya kwenda ilionekana ilikosekana.
He went to heaven, but the areas to go was not there.
Biblia inasemaje?
The Bible is saying, the Bible says, Lazarus, he was taken by Abraham.
Biblia inasema Lazaro alichukuliwa na Abrahamu. Inaweza kuwa Abrahamu ni babu yake ama ni baba yake, lakini Biblia inasema akachukuliwa na Abrahamu.
Maybe Abraham was his grandfather or his father. But the Bible is saying, he was taken by Abraham.
Abrahamu akamweka kwa kifua, akasema kuanzia leo utakuwa mrithi wangu hapa.
Abraham placed him on his chest and said, from today, you will be my possession here.
Ni kwa nini nakueleza hii?
Why am I telling you that?
Kwa nini nakwambia mambo haya?
Why am I telling you?
Kuna uwezekano huku duniani wewe ufanye dhambi, lakini hauna haki ya kumiliki.
There's a possibility on earth. You don't do sin, but you have no right to possess.
Hauna haki ya kumiliki kwa sababu hauna haki ya kudemand.
You have no right to possess. Because you have no right to demand.
Wewe haukilemu baraka yako.
You don't claim your blessing.
Siku zote unaishi kile ambacho Wakristo wanafanya, wanaishi wakitamani, wanaishi wakitamani, wanaomba wakitamani.
Every time you live, what Christians are doing, they live wishing. They live desiring. They desire while praying.
Lakini Bible inasema kwa kanuni ya Jehova, ukitamani ni dhambi, ukitamani ni dhambi, na kama umetamani ni dhambi umeandikiwa, ni dhambi umeandikiwa.
But the Bible is saying, and through the rules of Christ, when you desire it's a sin. When you desire it's a sin. And if you desire, it's a sin you've done. It's a sin that has been written.
Kanuni ya Jehova vile alivyotuumba na akatupatia neema, alitupatia neema ya kujua kuishi huku na kila mmoja kumiliki neema yake.
The rules of the Lord, the way He created us and gave us grace. He gave us grace to know how to live here. And everyone to possess his grace.
Wewe umekataa kujua kumiliki, ukaishia kwa kutamani.
You don't know how to possess, and you just live desire.
Na nikisema kutamani, naona watu wanainama, kwa sababu jambo hili ni kero.
When I say to desire, people are placing their heads. Because this is annoyance.
Jiulize ndani yako, jiulize huyo mama ndani ya rinda,
Ask yourself. Ask the mother in that dress.
jiulize huyo mzee ndani ya hiyo shati na suti, jiulize ndani ya suti yako, ulize huyo mtu ndani ya suti, ulize huyo mama ndani ya rinda, ni kitu gani unakifanya?
Ask that man in that suit. Ask yourself in that suit. Ask that person in that suit. Ask that woman in that dress. What are you doing?
Kwa nini hujamiliki?
Why have you not possessed?
Kwa nini hujamiliki?
Why have you not possessed?
Na kwa sababu unaomba na maombi yako umeishi ukiomba mpaka imefika wakati ulikuwa unaomba sana, na kwa sababu haina majibu, imeanza kutetemeka, inaanza kutitimia, umetitimia mpaka ulikuwa percentage ya 100 kuomba, lakini imetitimia.
And because you're praying, and you've lived praying, until it has come a time, you are praying a lot because there are no answers. You are starting to go down. It's starting to go down. You've gone down. You are 100% prayerful, but it has gone down.
Ninakuona ukiwa na percentage 2, wewe umekuwa na percentage 2 ya kuomba.
You have 2%. You have only 2%.
Ulikuwa na bidii ya kumtafuta Bwana, lakini lengo ya kumtafuta Bwana kwa wakati huo siwezi nikakueleza nikajua ni nini, lakini ni wewe unaweza ukaijua.
You had the hard work of searching of the Lord. But the aim of looking for the Lord at that time, I cannot explain to you and know it. You are the one who knows it.
Ndio maana imefika wakati, kwa nini inatitimia?
That's why it has come a time. Why is it going down?
Kuna vitu ulivyokuwa unavihitaji, lakini Bwana hakukupatia, na kwa sababu hajakupatia, Ukaanza kusema mimi naona kama nimechoka, nimeomba muda mrefu, mimi naona nitakaa chini, mimi nitaona nitanyamaza, hata sitaki kuongea na mtu.
There are things you needed, and God did not give you. And because He did not give You started saying, I am tired. I prayed for a long time. I'll just sit down. I'll just be silent. I will not speak to anyone.
Akikuja ndugu ambaye anahitaji msaada wako wa kumtia moyo katika maisha yako, wewe ni wa kwanza kumrudisha nyuma, kumwambia nilijaribu, wewe naye pia na ujaribu.
When comes a brother who needs your help and to give him heart in his life, you're the first one to discourage and tell them you tried, even you go and try.
Leo nakuondolea hiyo mawazo, nataka nikuondolee hiyo mawazo.
I want to remove those thoughts. I want to remove those thoughts.
Maana ya wokovu ni kumjua Bwana, kutembea na Bwana, kumaliza na Bwana.
The meaning of salvation is to know the Lord, to walk with the Lord, to finish with the Lord.
Na ndani ya wokovu kuna mambo mengine.
And in salvation, there are other things.
Baada ya kuwa mtakatifu lazima ujiongeze.
After being a saint, you must add.
Kuja kanisani kwa masaa uliyoamriwa, fanya kanisani kwa mipango iliyowekwa.
Come to church according to the time you are given. Stay in church according to the plans you are given.
Maana hizi vitu zote ni kuongeza ibada yako, na Mungu anapoangalia hiyo ibada anasema nimeridhika, wewe ni mwenye haki, wewe ni mwenye haki, wewe ni mwenye haki.
Because all these things is to add yourself. When God looks at that service, He says He's satisfied. You are righteous. You are righteous. You are righteous.
Tunataka tuondoke katika nafasi ya utakatifu, tuanze kuhesabiwa haki, tuanze kuhesabiwa haki.
I want us to leave from being saints and to start being righteous and be called righteous.
Tukiangalia mtu aliyehesabiwa haki alikuwa na baraka ya vitu vyote huko duniani, mpaka Bwana akamwambia Abraham, ninataka nikuongeze.
When someone is righteous, has all blessings in this world. Till the Lord told him, Abraham, I want to add to you.
Akamwambia Abraham, panda juu ya mlima.
And told Abraham, go up the mountain.
Abrahamu akapanda juu ya mlima, akasema panda juu kabisa kwenye kilele cha mlima.
And Abraham mounted. I say climb up at the peak of the mountain.
Abrahamu akapanda, akasimama kwenye kilele cha mlima.
And Abraham climbed. And he stood at the peak of the mountain.
Mungu akamwambia Abrahamu, sasa angalia mbele, mahali utaangalia, mahali mwisho wa upeo wa macho yako itakapofika, hapo ndipo utaweka mipaka, mipaka ya miliki yako.
And God told Abraham, now look in front. Where you look, the end of your sight, where you reach, that is where you place boundaries, the boundaries of your possession.
Abrahamu akaangalia, akaangalia mahali mwisho wa upeo
And Abraham looked and looked till the end of his sight,
Yes.
umefikiria ya macho yake, akaweka
where his eyes could see.
Hallelujah.
mipaka.
And he placed boundary.
Aliweka mpaka upande wa mashariki, upande wa magharibi, upande wa kusini na upande wa magharibi.
He placed a boundary at the east, at the west, at south, even at the north.
Bible inasema akaiweka kwa square,
And the Bible is saying, and he placed it to be a square,
Hallelujah.
akamuita Ibrahimu, na hapa Ibrahimu
and called Abraham. And here Abraham,
Amen.
uzao wako utaanza.
your generation will start.
Abrahamu alimiliki, ndipo akaanza kuzaa.
Abraham possessed, so that he started having.
Leo Wakristo wanazaa kabla hawajamiliki, na wakati haujamiliki lazima utakuwa na bidii.
Today Christians are reproduced without possessing. And without possessing, you'll have problems.
Kwa nini watu wanakuwa na bidii?
Why are people having problems?
Kwa sababu Mungu aliambia mababu yetu ya kwamba nyinyi mababu, najua mtasahau haya, lakini muyaweke ndani ya moyo wenu na muiandike kwenye roho zenu, yasije yakaondoka.
Because God told our grandfather that you grandfather, I know you'll forget this, but place it in your heart and write it in your heart so that it's not forgotten.
Wakati mnazaana, jiwekeeni akiba, jiwekeeni urithi.
When you are reproducing, place a saving. I have an inheritance.
Hiyo urithi itaenda kwa watoto wenu na kwa watoto ya watoto wenu.
The inheritance which will go to your children and the children of your children.
Kwa nini leo hii tunalia?
Why are we suffering today?
Hatukuwekewa urithi.
We do not have inheritance.
Ndio maana nimekuja na ujumbe.
That's why I've come with this message.
Kichwa chako kinahitaji mafuta.
You need anointing on your head.
Kichwa chako kinahitaji mafuta.
Your head needs anointing.
Maisha yako inahitaji mafuta.
Your life needs anointing.
Amen.
Maana urithi upo,
Yes.
Because the inheritance is there, but your eyes can't see.
ila macho yako haioni. Ila macho yako haioni.
But you cannot see.
Hallelujah.
Kitabu cha Revelation 3:18 inasema, ninakupa shauri, ukitaka kuwa tajiri, ununue kwako kwa dhahabu, uvae mavazi meupe.
In the book of Revelation 3:18, he says, I'm giving you advice. If you want to be rich, you buy with gold, you wear white robes.
Ukishamaliza kuyavaa meupe, nitakupa dawa ya macho.
When you wear white robes, I will give you the medicine of I'll give you the medicine of the eye.
Na hii dawa ya macho utapata kuona.
And the eye medicine, you will be able to see.
Kwa lugha nyingine anasema hii dawa ya macho ni nini?
In other terms, it means, what is this eye medicine?
Hii dawa ya macho ilikuwa ni anointing, ilikuwa ni mafuta wanapaka macho yako.
The eye medicine, it is anointing. It is anointing. They apply on your eye.
Wakati wanapaka macho yako, Biblia inasema utapata dhahabu, utapata pesa, utapata urithi na utaendelea kuwa mtakatifu.
When you anointed your eye, the Bible is saying, you'll get gold, you'll get money, you'll get inheritance, and you will be a saint.
Nguo nyeupe ni utakatifu.
Well done, saint.
Haleluya!
Hallelujah.
Haimaanishi ukipata vitu hivi sasa utawacha utakatifu.
It does not mean with this thing that you live being a saint.
Hapana, haisemi hivyo.
It doesn't say that.
Utaendelea kuwa mtakatifu wakati uko na urithi katika maisha yako.
You'll continue being a saint, having inheritance.
Utaendelea kuwa mtakatifu
You'll be a saint
Amen.
wakati umekuwa na urithi ya vitu vyote.
when you have inheritance.
Hallelujah.
Lakini leo hii wewe si mtakatifu, hauna haki kwa sababu unatamani, roho yako inatamani.
But you are not a saint. You have no right because you just desire. Your heart desire.
Kinywa kinasema wewe ni mtakatifu, lakini mwili usiku inaenda kutenda dhambi.
You are saying that you are a saint, but the body goes to do sin.
Unajipata uko kwa klabu unakunywa pombe, unajipata unazini.
You get yourself in a club taking alcohol. You are doing what is sinful.
Hiyo ndio kitu hauna habari nayo, lakini nakufungua macho upate kujua kwa sababu gani hauko mtakatifu.
That is what you don't know. I'm opening your eyes to see. Why are you not a saint?
Ni kinywa tu kinasema, lakini wakati unaenda kulala unapatikana na wanawake wanakaanga hapa juu, unapatikana na wanaume wanakaanga hapa juu.
If the mouth is just saying, but when you go to sleep, you are found with women who are staying. You stay with men found up here.
Hawa wanaume na hawa wanawake wanakujianga Wakristo usiku wa manane, wakati umelala, wakati umesema wewe ni mwokovu, wanakuja kuwapia.
Those men and women come to Christians at night when you are sleeping. When you are saying you are saints, they come to appear.
Lengo lao ni kitu gani?
What is their aim?
Wanakuja kurithi badala yako, wanakuja kurithi badala yako, wanakuja kurithi badala yako.
They are coming to possess instead of you. They are coming to possess on your behalf. They come to possess on your behalf.
Naongea na mtu hapa.
I'm speaking to someone.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Lazima ujue leo,
You need to know today,
Yes.
inakupasa uwe na haki, inakupasa uwe na miliki, unapaswa uwe mtakatifu.
you need a right, you need possession, you need a be a saint.
Hizi vitu vyote vinakuhitaji.
All these things you need.
Ndio maana Mungu anasema pale, mavazi ya utakatifu itakuwa inaendelea na inaendelea kuwa juu ya maisha yako.
That's what the Lord is saying. The white robes will be continuing, will continue in your life.
Lakini sasa tumeanza na utakatifu, lakini miliki hakuna.
We started with being saints, but we don't have possession.
Sasa tukiomba tunaingia katika mashaka.
So when we pray, we have worries.
Na mashaka gani tunaingia ndani?
And while we worried, we desire things of other people.
Tunatamani vitu vya wenyewe, tunawaza vitu vya wenyewe, tunakaa siku zote tunasumbuliwa.
We think about other people. We have problems.
Kwa nini Mungu sikai kama ule?
Why am I not like that one?
Hata afadhali mtu ambaye hajaokoka, hata afadhali mtu ambaye hajaamua.
Even it's better not to be saved. Even it's better one who is not saved.
Nimeona watu wengi wamerudi nyuma, eti kwa sababu waliamua kuokoka.
There are people who black backsliders because they decided to get saved.
Na walipoamua kuokoka walifikiria kwamba ukikiri ya kwamba umeokoka baraka zinakuja tu.
When they received salvation, they thought when you confess salvation, blessings come your way.
Kubarikiwa ni hekima.
Blessing is wisdom.
Kubarikiwa ni hekima.
Blessing is about wisdom.
Kubarikiwa ni maarifa.
Being blessed, it's knowledge.
Naongea na mtu hapa.
I'm speaking to someone.
Kubarikiwa ni maarifa.
Being blessed, it's knowledge.
Kubarikiwa ni hekima.
Being blessed, it's wisdom.
Sio kitu rahisi.
Not something, it's
Ni hekima.
Amen.
Ni hekima ya Jehova
wisdom. It's the wisdom of God.
Amen.
itakuwezesha wewe kuirithi mambo ya huku duniani.
Will enable you to possess on this earth.
Unaweza ukarithi vitu vikubwa, unaweza ukarithi mambo makubwa, kama Bwana alivyosema katika kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 28
You can possess great things. You can possess great things. Just as God said in Deuteronomy. Just God said in Deuteronomy
28 aya ya 10 na aya ya 7 na kuendelea.
chapter 28, verse 7.
Anasema aliahidi ya kwamba hautakuwa mkia, utakuwa kichwa.
And he said, he promised, you will not be the tail, you will be the head.
Hautakopa,
You will not get debt.
hautakopa,
You will not be indebted.
utakopesha, utakopesha.
You will debt someone. You will give someone.
Maandiko inasema aliandika, alianena baraka kutoka mstari wa kwanza, hiyo Kumbukumbu la Torati 28 aya
The Bible is saying, he spoke blessing from the first verse. In Deuteronomy 28,
Mpaka 13, Mungu amenena baraka.
When you read up to 13, God has spoke blessing.
Mungu amenena vile anakubariki.
God has spoken I will bless
Hata hayo maneno ndio unatembea nayo.
you. Even those words you're walking with them.
Unasema mimi sio mkia, mimi ni kichwa.
You're saying you are not the tail, I am the head.
Unasema wewe utakopa, kesho yake umeamkia kukopa.
You say you will not be indebted, and the next day you've already indebted.
Kuna kitu ambaye hukukijua.
There's something you've not known.
Hiyo 14 na 15 kuna kitu Mungu anazungumza.
In 14 and 15, there's something the Lord is saying.
14 na 15 anasemaje?
In 14 and 15, He is saying,
Anasema siku utakapoiacha njia yake na maneno aliyokupatia kuyafuata kuanzia leo, anasema ukienda mkono wa kulia ama wa kushoto na uabudu miungu mingine, hivyo ndivyo hizo vitu zote vitageuka kuwa laana.
when you leave my ways and the ones I've given you, to follow them from today, when you go to the right or to the left and worship other gods, that's how those things will become curses.
Baraka inageuka kuwa laana.
Blessing become a curse.
Baraka inageuka kuwa laana.
Blessings become curses.
Ninaona kuna watu baraka inageuka kuwa laana.
There are people, blessings have become a curse.
Mungu anasema iwe baraka katika sehemu ya kwanza, ukishika yake na uyafuate vile anataka, lakini ukikataa, anasema mkono wa kulia ukienda ama wa kushoto, uabudu miungu mingine kando na mimi Mungu wako, sina shida na wewe, lakini nira niliyoiongea kuwa baraka juu ya maisha yako itageuka juu ya maisha yako, itaanza kuwa laana.
God is saying that blessing in the first part, if you hear and follow what he wants, but if you refuse, and he said from the right hand or from the left, you worship other gods, beside me, your God, I have no problem. But what I've spoken to be blessing on your life will turn to be a curse.
Kama alisema utakuwa mkia, alisema utakuwa kichwa, badala ya kuwa kichwa utakuwa mkia.
So if you said you'll be the head, instead of being the head, you'll be the tail.
Kama alisema utakopesha, na kwa sababu umekataa, wewe ndio utakopa.
He said you will educate, and because you've refused, you are the one who is going to go.
Kama alisema maadui watakuja kwa njia saba,
Because he said, your enemies will come in seven ways, and the Lord will separate them.
Bwana atawapika. Anasema watakuja kwa njia moja, naye atatawanyisha wao wakimbie kwa njia saba.
They'll come in one way, and he will divide them to run in seven.
Bwana anasema sasa wao watakuja kwa njia moja, lakini Mungu atakutawanya wewe, utakimbia mbele yao kwa njia saba.
The Lord is saying, them they'll come in one way, but God will divide you. You'll run before them seven ways.
Ninasema sio mimi leo, Bwana wa majeshi uishiye milele, ninahitaji nifuate sheria zako, nifuate kile ambacho umekisema.
It's not me, the Lord living. I need to follow you, to follow what you say.
Maneno ya Mungu ni mazuri.
The words of the Lord are good.
Swali ambayo nataka kuuliza, umefuata mangapi?
What I want to ask, what have you followed?
Na ile umefuata ina viekezo kiwango gani?
And what you follow, what does it have?
Vinaweza kupatia fursa ya kufika kiwango cha wewe kumiliki.
It can give you opportunity to get to a place to possess.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amen. Haleluya. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Kuna wakati inafika, kwa sababu hujajua na kwa sababu hujajielewa, ndio unaona maisha yanakusumbua.
There's time when it comes because you don't know and because you don't understand yourself. That's why you are in trouble.
Wokovu, kulisoma hiyo neno, kulitii hiyo neno, kulifuata hiyo neno, na wakati unalifuata, Bible inasema kuna vitu zingine utavifuata, utavifanya kulingana na hiyo neno, na Mungu mbinguni atasema wewe hakika ni mwenye haki, hakika wewe ni mwenye haki.
Salvation, you've read that word, to obey that word, to follow that word. When you follow the word, the Bible is saying there are things you'll follow, you'll do according to that word, and the Lord in heaven and said you are righteous. You are righteous.
Mungu akaona Daudi alikuwa anachunga kondoo, na alipokuwa anachunga kondoo akaona ujasiri wa Daudi,
And God saw David was herding the sheep, and when he was herding the sheep, and he saw the bravery of David, and when he saw David, when the lions were coming, when the wolves are coming, when the hyenas are coming, he has no problem.
na alipoona Daudi, simba zikikuja, umbwa mwitu wakikuja, fisi wakikuja, yeye hana shida. Lengo alikuwa hapo ni kwamba hawa watu wakikuja, hawa wanyama wakikuja, wana lengo ya kukula kondoo, lakini kwa sababu yeye ni mchungaji, anasema sitakubali hawa mnyama mkali kama simba akagusa kondoo hata moja.
The aim of him being there, when these things come, when these animals come, they want to eat the sheep. But because he's a shepherd, and say, I will not allow it, or be a fierce animal, will get one sheep.
Maandiko inasema simba ilipotokea, Daudi aling'ang'ana nayo.
The Bible is saying, when the lion came, David struggled with the animal.
Tubu alipotokea, Daudi aliua.
When the bear came, David killed it.
Mungu akaangalia mtu huyu, hata kama hajaokoka, Akaona kuna kitu ndani yake.
And God looked at this person. Even though he's not Said there's something in him.
Huyu mtu nikiweza kumwendea, nikiweka mafuta haya juu yake, anaweza kujiongeza na anaweza akanipendeza.
If I go to him, if I anoint him, he can add to himself and he can please me.
Ndio maana Mungu akamuita Daudi, mtumishi wangu, nimependezwa na wewe.
And that's why God called him, "David, my servant, I'm pleased by you.
Sasa ninataka ufanye jambo ambalo itakuwa kero kwa watu wengine, na kabla hujafanya lazima nimimine mafuta juu yako.
Now, I want you, you do something that will be annoyance to others. And before you do it, I must anoint you.
Haya mafuta yatakupa uwezo, yatakupa nguvu, na mkono wangu utatembea pamoja na mimi, utatembea pamoja na wewe, utatembea pamoja na wewe.
This anointing will give you power, will give you power, and my hand will walk with you, will walk with you, will walk with you."
Daudi Bwana akatumana Samueli akaweza kumtia mafuta, kama Daudi hajui, kama hajui ya kwamba amependezwa naye.
David and called Samuel to go and anoint him. David, without knowing that the Lord is, there's someone who is not saved, but God is pleased with him because God has seen righteousness.
Kuna mtu hajaokoka, lakini Mungu amependezwa naye, maana Mungu ameona haki ndani yake. Kuna mtu ako huko nje, hata hana wakati wa kuomba, hana wakati wa kuja kanisani, lakini kuna haki Bwana ameiona, kuna kitu Mungu ameiona.
There's someone outside has no time to pray, has no time to come to church, but there is a righteous person. But there's something God has seen.
Amen. Na Biblia inasema kile kina ambaye kimengojea.
And the Bible is saying, what is waiting?
Kwa nini watumishi wa Mungu tunaenda kufanya mikutano huko nje?
Why are we servants doing meetings outside?
Na tunapoenda kufanya mikutano huko nje, watu wanapatikana wa kuokoka.
And we have outside meetings. The people were saved.
Wakati Mungu anatuma mtumishi wake, anakaribisha na huyo mtu hitajika, anakuja kupatikana kwa hiyo crusade, anapatikana kwa hiyo mkutano.
When God sent his servant, he welcomes that person. Is found in that crusade. Is found in that meeting.
Wakati neno linaisha, Mungu anapea mtumishi wake nafasi, anasema nani anataka kuokoka?
When the word is over, God gives his servant as someone who wants to get saved, has come to put together.
Kumbe amekuja kumpatanisha na mtu aliyeona moyo wake kuwa mzuri, anakuja hapo sasa.
Has seen someone who's a good heart, are coming there.
Maana kanuni ya Mungu, hata kama wewe ni mzuri, lazima Mungu athibitishe ya kwamba anataka kutumia, lazima akuweke kwa mikono ya watumishi wake.
Because the rule of the Lord, even though you are good, till God has to verify that he wants to use you. He has to place you in his favor.
Mafuta yakuja juu ya maisha yako, mafuta yakija juu ya maisha yako, utakuwa na kibali ya kuonyesha kwamba una uwezo wa kumiliki kile ambacho Mungu amesema.
You'll be anointed. When you are anointed, you will have favor to show that you have power to possess what God.
Ndio maana siku ya leo kuna uwezekano si nyinyi wote, lakini kuwa kuna mtu, lakini kuwa kuna mtu katika maisha yenu Mungu anataka kubariki, Mungu anataka kuinua.
That's why today there's a possibility not all of you, but there's someone in their life God wants to bless you. God wants to live.
Lakini kwa tamanio yangu kama mwanadamu, ningetamani Mungu abariki kila mmoja, lakini leo hii kubarikiwa kila mmoja inategemea na kile utakachokifanya, kujiongeza katika hii mafuta.
But my desire, I desire God to bless. But for everyone to be blessed, it depends on what you do. To add on yourself.
Mafuta inaandamana na kitu gani?
Anointing is
Unapojiongeza katika moyo wako, Yes.
when you add in your heart, that is what the Lord will look
hivyo ndivyo Bwana ataangalia. Anasema hata kama nilikuwa nimekataa, lakini imebidi nikubali mtu huyu.
and say, even though I refuse, I have to accept this person.
Huyo mtu huyu ni mwenye haki, na leo nataka nimbariki.
He's a righteous person. And I want to bless him today.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitaki nikuchoshe, na sitaki kuchukua muda mrefu.
I don't want to tire you. I don't want to take a lot of time.
Naamini neno hili utaenda kulipika ndani, uanze kulitafakari.
I believe this word, you'll go and meditate and meditate.
Anza kulitafakari, na wakati unaanza kulitafakari utapata kutambua kuna viekezo na vihitaji uvifanye katika maisha yako, ndiposa ukabarikiwa.
And when you meditate, you will realize there are things that you need. You do it in your life so that you can be blessed.
Kuna mama mmoja alikaa muda mrefu bila kuolewa
There is one woman who has stayed a long time without being married, and she was saved.
na alikuwa ameokoka. Sasa siku moja akasema, ninatamani kuwa na mume, na mume ambaye ameokoka.
So one day, and she said, "I need a husband and a saved husband."
Sasa aliposema hivyo, haimaanishi alikuwa ameongea hivyo na ikakuwa hivyo.
And when he said that, it didn't mean that she spoke that and it became.
Kuongea hivyo tuweke katika nafasi ya maombi, tuseme kwamba alikuwa anaomba.
We say in prayer, we say that she was praying.
Alipokuwa anaomba akamaliza, kwa akili zake akaongeza maneno yake, akasema ndio Mungu anipatie, ndio Mungu ajue ninataka.
When she was praying and she finished, in her mind, she added her own words. So that God can give me, so that God can know I want it.
Akaenda kununua suti akaweka ndani ya nyumba yake, akanunua shati akaweka ndani ya nyumba yake, akanunua viatu akaweka ndani ya nyumba yake.
She went and bought a suit and she placed in her house, and she bought a shirt and placed in her house, and she bought shoes and placed in her house.
Na hizi viatu na suti si Ilikuwa za mwanaume.
And these shoes and a It was for a man.
Maombi yake akiomba, anamwambia Bwana, unaona hii suti nimenunua, ninakuonyesha ninahitaji.
When she was praying and tell God, you see, this suit I bought, I'm showing you I need.
Sio kwamba hujui, lakini nimefanya haya ni yangu, nimejiongeza ili ukapate kuona.
Not that you don't know. I have done this and I have added. So that you can.
Bible inasema Mungu alipendezwa na moyo wake.
Bible is saying, when God looked at his heart, when he looked at her heart,
Mungu alipendezwa na moyo wake. Siku moja mvua ikanyesha.
one day it rained.
Iliponyesha maeneo hayo, Amen.
When it rained,
kukawa kunapita mtu wakati ambao haukuwa unatarajia.
there's someone who was passing by. And the time was not expected.
Huyo mtu alipokuwa anapita pale, huyo dada akaondoka akasimama kwa mlango.
When the person was passing by, and the lady moved out and stood at the door.
Kama vile unaweza ukaangalia watu wakipita ama maji inapita, basi huyo mtu akawa anapita, akateresa, akaanguka chini, akaanguka kwenye hiyo maji, kwenye hiyo matope, akachafuka.
When you look at people passing, and that person was passing, and he slipped and fell. He fell on that water and that mud and was dirty.
Huyo dada akakumbuka, kuna suti niko nayo hapa.
And the lady remembered, there's a suit I have here.
Akamwambia usijali, usijali, ninakukaribisha, njoo badilisha hayo mavazi, njoo badilisha hayo mavazi.
Don't worry. Don't worry. I welcome you. Come and change your clothes. Come and change your clothes.
Huyo akaangalia mavazi, nitafanyaje?
And he looked. What will I do?
Akakubali kuenda na hiyo sauti, akaingia ndani ya hiyo nyumba, akapewa hiyo mavazi, akabadilisha.
He accepted to go with that. And he entered the house and was given the clothes. And he changed.
Alipobadilisha akamaliza, akamwambia mwanadada, ninakushukuru sana na Bwana akubariki, na Bwana akubariki.
When he changed and told the lady, I thank you. And Lord bless you. And Lord bless you.
Akamwambia Mungu akipenda siku moja tutaweza onana.
And say, if God wishes, one day we will meet.
Basi huyo mtu akaondoka, akaondoka akaenda zake.
And the person left. He left and went.
Huyo mtu alipoondoka alikuwa ni mtumishi wa Bwana, naye alikuwa hajaoa.
When he left, was a servant of the Lord. And he had not married.
Mahali alikuwa ameenda, akaanza kufikiria, kwa nini nilifika hapo tu nikaangukia maeneo hayo?
Where he had gone, and he started to think, why did I reach there? And I fell there.
Kwa nini sikuangukia mahali pengine?
Why did I fall another place?
Kumaanisha Mungu alikuwa na sababu.
Meaning God had a reason.
Huyo mwanadada aliitia hiyo nguo, na je, ameolewa?
That lady to give me that. And what if? Is she married?
Akajiuliza ndani yake, akasema hiyo ndio sikuuliza.
And he asked himself and said, that is what I didn't ask.
Inaweza kuwa alinipa baadhi ya nguo za mume wake, kwa hivyo nitafanyaje?
Maybe he gave me the clothes of her husband. What will I do?
Akawa anafinyika na moyo wake, akajiuliza maswali.
He was pressing his heart, asking himself questions.
Lakini siku moja akasema nitaamua nirudi maeneo hayo, na akaomba Mungu, akasema ninaomba niende nimpate, na nikimpata nitamuuliza hii swali.
But one day, he said, I will go to that area. And he prayed to the Lord, I want to go and get her. And if I get her, I'll ask her.
Sina mambo mengi ambayo nitaongea, lakini nataka tu niulize hiyo swali.
I don't have many things to say, but I want to ask her.
Basi huyo mtu akarudi.
So the person went back.
Aliporudi maeneo haya, akakuja akauliza, akapata.
When he went to that area, and he asked, and he got, when he got the lady, he said, I'm thankful
Alipompata akasema, dada, ninashukuru kwa ile kitendo uliyonitendea, maana kama sio wewe ningekuwa na aibu, ningekuwa na aibu.
for what you did to me. Because if not for you, I will be embarrassed. I will be embarrassed.
Aliposema hivyo akamaliza, akamuuliza kile kitu ambacho sikujua, sijui kama umeolewa.
When he said that and finished, and asked him what I never knew, are you married?
Mwanadada akamwambia, mimi sijaolewa.
And the lady said, I'm not married. You are not married.
Hujaolewa? Akasikia mwanaume ndani yake akaanza kupata samu, akaanza kupata samu.
And he said, this man. And he was smiling. And he was smiling.
Mwanadada akashangaa anapata samu nini?
The lady was amazed.
Kumbe wakati wake wa maombi imejibiwa.
So her prayers have been.
Huyo mtu akamwambia, mimi ni mtumishi wa Bwana, ninarani kanisa linaitwa mahali fulani na linakaa mahali fulani na ninatafuta mchumba.
So the man told I'm a servant of the Lord. I run a church. It's called this. And I stay somewhere. And I'm looking for a wife.
Nilikuwa nimeomba Mungu siku zote nikimwambia Bwana, unipatie mtu aliyeokoka, mtu aliye na ufahamu.
So I pray to the Lord, telling the Lord, give me someone who has knowledge.
Bible inasema Mungu alikubaliana na moyo wake, lakini kile ambacho hakujua
The Bible is saying, God accepted what he never knew.
ni kitu gani Mungu atakitenda.
Never knew what the Lord will do.
Kumbe kile ambacho anakitenda alikiweka kwa mwanamke.
So what the Lord is doing, he had blessed a woman.
Mwanamke akanunua suti, na hiyo suti alipoivaa ilimtoshea kabisa, ilimtoshea kabisa.
So the woman bought the suit. When he wore that suit, it fitted him very well. It fitted him very well.
Ni kitu gani Mungu ameweka ndani yako?
What has God blessed you?
Kuna kitu Mungu amekiongeza, na kabla Mungu akiongeze inahitaji wewe ukiongeze.
There's something God has added. And before God added it, you need to add it.
Hao wakakuja wakaoana, wakafanya harusi, ndoa yao ikadumu,
So they got married. They had a wedding. The marriage
usiyoyaona lakini unayatarajia.
that you don't see, but you are dependent.
Uyaoni lakini unayatarajia.
You don't see, but you're expecting.
Chukua hatua.
Take the step.
Usipochukua hatua hautapata.
Without taking a step, you will not receive.
Kuna mama hakuwa na mtoto, akaja hapa akaniambia, niliona amekuja na kabaka, akatokea hapa kanisani akaniambia, mtumishi wa Bwana, nimeambiwa hapa kwamba nikija hapa unaweza ukanisaidia.
There's a woman who never had a child. And she came here. She came with a bag and came into church. And she said, I've been told when I come here, you'll help me.
Nikamwambia shida yako ni gani?
I asked her, what is the problem?
Hakunieleza shida yake.
She don't explain to me.
Niliona alirudi kwa baki yake.
She went to her bag.
Nikaangalia nikisimama hapa, ni nini anaondoa katika hiyo kipochi?
When I looked at it, what is she taking from the bag?
Hiyo baki yake ni nini anatoa ndani?
What is she taking?
Nikawa na wasiwasi kama ako na bomu, kwa sababu kulikuwa na wakati ambapo wale watu wanaitwa Al-Shabaab.
I was worried what if she had a bomb, because they were Al-Shabaab.
Sasa nikawa na wasiwasi.
So I was worried.
Alipoanza kutoa ndani ya bagi, nikaona anatoa nguo za mtoto mdogo.
When she started taking from the bag, she was taking clothes of a small child.
Alitoa nguo za mtoto mdogo, zilikuwa pea tano.
She took clothes of a small child, 5 pairs.
Zilikuwa pea tano.
There were 5 pairs.
Na akazishika kwa mkono pasipokuwa na aibu, na akakuja hapa kwa madhabahu.
And she held on her hand without embarrassment. And she came to me.
Kuna kitu moja aliniambia, mtumishi wa Bwana, muda mrefu sina mtoto, ndoa niko nayo, haki ya kumiliki mtoto mimi sina, ninahitaji kumiliki.
There's something she told me. Servant of God, for a long time I never have a child. I have a marriage. Possessing a child, I don't have. I need to possess.
Nilipoangalia imani ya huyu mama, nilipoangalia matarajio aliyo nayo, nikamwambia Bwana, hii ni madhabahu na hii ni nyumba yako.
When I look at the faith of the woman, when I look at her expectation, I told them, God is the altar, and this is your house.
Leo nafanya ibada na huyu mama, nikamwelekeza kufanya vile anastahili.
I'm doing a service with this woman. I told him what to do.
Nilipomwelekeza nikamaliza, nikamwambia wakati kama huu, mwaka ujao utakuwa na mtoto mikononi mwako kama Bwana aishie milele.
When I directed him, I told him a time like this, the year coming, you'll have a child on your hand. Just as the living,
Leo hii ninapozungumza, huyo mama ako na watoto watatu.
as I'm speaking, the woman
Aliyeitwa tasa anaitwa mama, aliyeitwa tasa anaitwa mbarikiwa.
who was called barren is called a mother. Who was called barren is called blessed.
Ni kitu gani ninakufundisha?
What am I teaching?
Kuna kitu lazima upate kujua.
You need to know something.
Kuna vitu unahitaji vikuje katika maisha yako, na kama utakubaliana na neno la Mungu vizuri, kuna vitu vitakuja juu ya maisha yako.
There are things you need to come into your life. And if you will not agree with the word, there are things won't come into your life.
Imani ya wokovu lazima ujiongeze.
The faith of salvation, you need to add.
Nimesema hekima na maarifa uwe nayo, wokovu itakusaidia.
I mean wisdom and knowledge. You need them. Salvation will help you.
Lakini kama tutaokoka, tutakaa tukiokoka, tuendelee kuwa watakatifu, tutakosa haki ya kumiliki.
But if you salvation, we have salvation. We remain holy. We will not possess.
Lakini utakatifu uko nao na wokovu uko nayo, lakini haki ya kumiliki haukuwa nayo.
But you are saints. And you have salvation. But the right to possess, you don't have it.
Hauko tofauti na watu walioambia Elisha ya kwamba nchi yetu ina ugonjwa.
You are not different. And the people who told Elisha that our land is sick.
Hauna tofauti.
You have no difference.
Kama unajua shida yako, ni vizuri uongee.
If you know your problem, you need to talk.
Na siku kama hii ya leo ni siku ya muhimu ambayo nimeiandaa na Bwana amekubaliana nayo.
And a time like this, it's a very important time, and I'm prepared. And the Lord has agreed.
Haya mafuta yanapoenda katika kichwa chako, inaenda kubadilisha vitu ambavyo vimekuwa pingamizi.
This oil, when coming on your head, will change the things which have become barrier, the barriers,
Kuna vitu unapigananga navyo, kuna vitu unapigana navyo.
the things you're fighting against.
Kuna watu waliokoka lakini wana fight na dhambi.
The people are saved. They're fighting against sin.
Dhambi haijawahi wawacha, miaka na miaka haijawahi kuacha, na wakati unaangalia inajirudia.
They have not left sin. Years they have not left sin. And it repeats itself.
Naamini huwezi kuambia mzee wako, na huwezi ukaambia bibi yako, na huwezi ukaambia ndugu yako, na ukaambia sister yako, lakini ni vitu vinajirudia.
You cannot tell your husband. You cannot tell your wife. You cannot tell your brother or tell your sister. But the things that repeat themselves.
Hata mchungaji huwezi ukamwambia, kwa sababu ni kitu kinajirudia.
You cannot even tell your pastor because it's repeating itself.
Leo ninakuwafungua nikisema, utakapojua neno hili, naamini Bwana atakusaidia na atakuweka huru katika maisha yako.
Today I'm saying, when you know this word, God will help you and will free you in your life.
In the name of Jesus.
Amen.
Simama kwa miguu yako miwili. Nataka kabla niingie katika nafasi, nataka usimame kwa miguu yako miwili, uinue mikono yako juu. Nikiworship hii wimbo, Bwana anaenda kukutendea wema katika jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus, and thank you the Holy Spirit, by power of the Holy Ghost.
In Jesus' name. Raise up your hands, raise up your hands. Kuinua mikono yako kwa njia nyingine inamaanisha we surrender with the Lord Jesus. We surrender with the Lord Jesus. Na unapatia Mungu nafasi akupiganie na akuongoze katika jina la Yesu. Na kuabudu Bwana, niguse tena Baba, na kuabudu Bwana, niguse tena Bwana, na kuabudu Bwana. Wacha twende na keyboard. Weka tu twende baba, weka tu twende. Nimekungoja kabisa. Ushikalababosaya. Tengeneza maisha yako. Haya mafuta yakikuja juu yako, yabadilishe hali ambayo umezoea kukaa, au jiongeze katika maisha. Bwana akujalie neema na ukaone mkono wa Bwana. Rekatoso ya babusha. Nakuabudu